Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu maalumu cha maswala mtaani. Leo ni siku ya Idi, tuko World Beach kama mnavyoona kule, tunakuja kuuliza maswala kuhusikana na Idi. Hii ni Muhajirina TV na mimi ndugu yako Sufiani. Leo tutakuwa na masuala ya mtaani, tusikie ndugu zetu wanasemaje katika sikukuu hii ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Si jambo, alhamdulillah.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Abdurrahmani, natokea Buyenzi.
Unajisikiaje kushiriki katika siku ya Eid al-Adha?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kufika katika Idi hii, kwa maana kuna wale ambao walitamani kupafika na hawakujaliwa, wengine mpaka leo siku ya Idi tunawazika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nilipenda kujua tu Eid al-Adha au Eid al-Udhiya ina nafasi gani katika maisha yako?
Idi al-Udhiya ina nafasi kubwa kama mimi Muislamu ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Naam.
Kwa hiyo umejiandaje na familia katika Idi?
Sio masala ya kujiandaa, kwa sababu kupafika inakuwa ni majaliwa. Tunajitengeneza na kujiandaa kwa kuchinja.
Na ni mafunzo gani tunayapata kutokana na Eid al-Adha?
Mafunzo tunayatoa kwa nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wassalama, alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu, alipooteshwa na Allah kumchinja mwanaye, na badala yake akawa amempa nafasi ya kuchinja kichinjwa kutoka mbinguni, na sisi tunamuiga kama mtume wetu alayhi salatu wassalama, ndio maana tunachinja siku hii ya Idi Adha.
Wanawake wana nafasi gani au wana umuhimu gani katika kusaidia kuimarisha sikukuu ya Idi?
Kwa kweli wakina mama siwezi kufahamu wana mchango gani, ila kama wazazi lazima wawe na mchango kwenye familia ila inayokusudia hususan kwenye Idi hapo sijui.
Unawaambia nini watazamaji wa Muhajirina TV wanaokushuhudia sasa hivi ulimwenguni?
Nawaambia, nawatakia Idi njema, na baada ya Idi ibada zinaendelea inshallah.
Idu Mubaraka. Huyu ndugu yetu anaitwa Abdurrahman kutokea Buyenzi. Umemsikia kwa makini, ni ametoa kusikana na anavyoelewa na kufikiria na mchango mkubwa. Anawashauri vijana wajifunze Idi katika kupitia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hii ni Muhajirina TV, bado tunaendelea kutafuta masuala na wengine huku insha Allah. Tunaendelea huku katika kuuliza masuala insha Allah. Tunaendelea na masuala yetu ya mtaani. Niko na binti mdogo hapa, naona amemeremeta, amependeza kutokana na Idi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Shaima.
Unatoka wapi? Unaishi wapi?
Natoka Buyenzi, naishi Buyenzi.
Barabara ya ngapi?
Ya 14.
Uko hapa kwa ajili gani?
Kwa ajili ya kujifurahisha.
Kwa ajili ya kujifurahisha. Unaijua Idi al-Adha?
Hapana.
Haujui Idi? Sogea. Unapenda kitu gani katika Idi?
Napenda kwenda kusali na napenda kujifurahisha, kukula na
Unapenda kula?
Sio sana.
Sio sana. Siku ya Idi siku ya kula sana. Nyama nini? Unakula nyama siku ya Idi?
Ndio.
Unakula mbuzi, ng'ombe?
Yote.
Unafurahia nini zaidi siku ya Idi?
Yote.
Unapenda nini sasa siku ya Idi?
Napenda kwenda kusali.
Je, umepewa Idi Mubaraka mwaka huu?
Ndio.
Umepewa na nani?
Na jirani yetu.
Unapenda nani akupe Idi Mubaraka? Nani ambaye unapenda zaidi akupe Idi Mubaraka?
Mamangu na babangu.
Mama na baba. Je, walikupa?
Ndio.
Walikupa. Huyu ni Shaima anatokea Buyenzi.
Barabara ya 14. Sawa na umri wake amejibu kutokana na yale ambayo aliyoulizwa. Mashallah, tunashukuru sana. Unawaambia nini watazamaji wa Muhajirina TV? Unawaambia nini?
Sijakuelewa.
Wanaokutazama sasa hivi kwenye TV unawaambia nini au unawashauri nini? Eh? Sema chochote kile tu. Unawaambia nini? Hauna cha kuambia? Umekuwa bubu?
Hapana.
Ah, unawaambia ni sema chochote kile.
Nawapenda.
Unawapenda. Basi anasema nakupendeni. Usisahau kusubscribe na kushare na kucomment katika TV Muhajirina. Tuko pamoja nasi, tunaendelea, kuna masuala mengine insha Allah.